Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Baada tu ya mtoto wa Shilole ambaye anajulikana kwa jina la Rahima kuweza kufaulu masomo yake ya kidato cha nne na kuweza kufanikiwa kupata division 1 ya 15, mama yake aliweza kumpongeza kupitia ukurasa wa Instagram na kuweza kumwambia sasa ni muda wake wa kuweza kutimiza ahadi ambaye alimwahidi. Na Shilole aliweza kumwahidi mtoto wake huyo baada ya kumaliza kidato cha nne ndo atamruhusu kutumia smartphone au simu. Na pia Shilole na akamwahidi kwamba ataweza kumnunulia yeye peke yake na siye mtu mwingine. Na wengi tunajua Shilole ni single mother ambaye anajituma sana na pia ni mpambanaji kabisa, na tunajua anamiliki Shishi Food ambaye ilikuwa ina matatizo, lakini kwa sasa ameweza kufungua upya na amepokea tuzo ya mama bora katika siku ya wanawake duniani. Na Shilole ameweza kuwa mama mfano wa kuigwa kwenye jamii kwa sababu ni mama ambaye ni mpambanaji na anapambana kama single mother, na pia anawalea watoto wake katika maadili. Wengi tunajua kwamba Shilole hatujawahi kuona wanaye wana akaunti za Instagram au mitandao mingine ya kijamii kutokana na yeye mwenyewe ambavyo amewalea, hatamani watoto wake wawe katika mitandao ya kijamii, na pia hatamani waharibikiwe kwa sababu ni watoto wa kike. Ndo maana anajitahidi sana kuwaweka mbali na mitandao kwa sababu mitandao inaharibu watoto wengi. Shilole amekuwa ni mama mfano wa kuigwa kwa malezi bora ya watoto wake. Wewe kama shabiki una nini cha kucomment au una nini cha kumpongeza Shilole siku ya leo? Weka comment yako hapo chini ya comment section. Pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata updates zetu kali zinazotokea hapa studio kwetu.